Na moja kati ya nchi hizo ni Ireland. Kwa sasa moja kwa moja katika mtandao wa Skype tunazungumza na Bi Edna Liatu Hogan, yeye yuko kule Northern Ireland. Bi Edna, habari za usiku huu na habari za hapo?
Kabisa mtangazaji, asante sana na poleni na nyie mmepata hili janga.
Hebu tueleze hali ya maambukizi kwa hapo Northern Ireland iko namna gani kwa sasa?
Kwa kweli kwa hapa Ireland, kwa sababu sisi tumeanza kupata hili tatizo mapema, ni kwamba serikali ilichukua hatua ya haraka kuhakikisha kwamba kuzuia usambazaji mkubwa. Kwa hiyo hivi mfano ninavyokuambia, mashule yote yamefungwa. Leo ni St. Patrick's Day, ni sikukuu kubwa sana huku Republic of Ireland. Lakini ukienda mtaani utafikiria nchi imehamwa. Hakuna parades zozote zimekuwa cancelled, mikusanyiko ya aina yoyote hairuhusiwi, watu wamekaa nyumbani. Kwa hiyo ina maana ni kwa kweli ni janga kubwa, lakini kwa kweli serikali imetoa tahadhari na njia ambazo wameamua kutangaza ili watu waweze kuzuia usambazaji kwa huu ugonjwa kwa haraka zaidi.
Na ni mbinu gani hasa mnatumia kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona tangu uingie hapo Ireland?
Kwa mfano, mbinu ambazo kwa kweli serikali imetangaza na kwamba wananchi wameshauriwa wafanye, of course kunawa mikono kwa kutumia sabuni na maji. Lakini hapo, ndugu mtangazaji, ngoja nisisitize kwamba kuna zile liquid soap ambazo ni nzuri kidogo ukilinganisha na zile sabuni za vipande. Ile sabuni ya vipande mtu ukitumia ni rahisi sana kuambukizana. Kwa hiyo tumeshauriwa zile sabuni za maji, na pia kuna hizi sanitizers, lakini kama huna usijali, sabuni ya maji inatosha. Lakini kitu kingine ambacho serikali imefanya huku ya Ireland ni kwamba mashule, misikiti, makanisa yote hamna ibada. Yaani mfano sisi hatujaenda ibadani, kwa hiyo vyote vimefungwa. Na pia sherehe za nyumbani, kwa sababu watu walikuwa wamefikiri kama serikali imezuia mikusanyiko, social gathering, kama mfano unavyojua wa Irish wanapenda sana kwenye pub, ni sehemu muhimu sana ya kusocialize, lakini nazo zote zimefungwa na restaurant zote zimefungwa. Kwa hiyo watu wakaanza kusherehekea nyumbani, kufanya party, nazo hizo pia zimezuiwa. Kwa hiyo kitu ambacho serikali imefanya pia ni kwamba wale wote wanaweza kufanya kazi nyumbani wanafanyia kazi remote, they work remotely. Kwa hiyo ina maana huna haja kwenda kazini, kwa sababu after all business nyingi zimefungwa pia. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba tuko in almost like a lockdown, kwamba yani uruhusiwi kutoka, ni kwamba kila kitu unakaa nyumbani unasubiri hali inavyoenda. Na ndugu mtangazaji, labda nikukumbushe tu, Republic of Ireland ni nchi ndogo sana, ni kisiwa, kuna watu kama milioni 4 tu. Lakini sasa ukisikia figure kila siku unaambiwa kwamba watu labda 20 kila siku new cases zinaongezeka, kwa kweli inatia uhofu kidogo. Na jana viongozi wa serikali hapa, nafikiri waziri mkuu alisema kwamba wana predict kwamba almost 15,000 cases, kesi 15,000 mwisho wa mwezi huu zitakuwa zimetokea. Kwa hiyo ina maana kwa nchi ndogo kama Ireland ni kesi nyingi sana.
Watanzania wanakusikiliza sasa hivi kutoka huko Ireland uliko kwa sasa, una ushauri gani hasa mara baada ya tukio la kwanza kuripotiwa jana na kutangazwa na serikali?
Yeah. Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Ushauri ambao nasema kwa kufuata ushauri wa kitaalamu ambao umetolewa kwetu sisi, sawa eh? Kwa hiyo ina maana ni kwamba watu wasidharau, kwa sababu ugonjwa unaeneza haraka sana. Kwa hiyo wa avoid zile social gathering, mambo ya kwenda baa, unaenda unakutana na watu baa, mambo ya kwa kweli yanasambaza kwa haraka sana. Na pia watu wanawe mikono, watu pia kama utoke tu nyumbani kama kuna ulazima sana. Na kitu ambacho wameinsist sana huku ni kwamba unless una zile dalili za ule ugonjwa ndio unashauriwa uende hospitali, lakini otherwise kaa nyumbani uji isolate. Na wametangaza jana huku, tumetangaziwa kwamba kama mtu mmoja kwenye familia ana hizo dalili, familia nzima iwe isolated. Na kitu kingine tena muhimu, ndugu mtangazaji, ningependa kuambia jinsi ambavyo sisi tumeshauriwa, wale watu wazima wenye miaka 70 na zaidi wameambiwa waji isolate. Tumetangaziwa huku kwamba waji isolate at least kwa miezi 4, kwa sababu ni rahisi sana wao kupata ugonjwa na ni rahisi, sio rahisi sana wao kufight hii virus. Na pia watoto wadogo wanasema kwamba they are the biggest spreaders. Kwa hiyo kama kuna watu wazima wenye miaka 70 na ambao wanakaa na watoto wadogo, ni vizuri sana tumeambiwa sisi distance ipatikane, kwa sababu wale watoto ni rahisi kuambukiza wale mabibi na babu zao. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho watu lazima wazingatie. Kwa hiyo hii ni kati ya tahadhari ambazo serikali ya Ireland imechukua ili kuzuia usambazaji wa ugonjwa kwa kasi. Kwa hiyo ndio hapo tulipo mpaka sasa hivi.
Shukuru sana.
Edna, nakushukuru sana, asante sana, salimia sana huko Ireland.
Sorry?
Nikushukuru sana usiku huu.
Asante sana na nyie, usiku mwema.
Na asante mtazamaji wa TBC1, alikuwa ni Edna Liatu Hogan kutoka Northern Ireland nikizungumza nami kwa njia ya Skype moja kwa moja kutoka huko, ikiwa ni moja kati ya nchi ambazo nazo zimeathirika na ugonjwa huu hatari wa corona.